Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Hili swali liliulizwa na Farao, tawala wa kidunia, tawala kipagani, taifa la kipagani, ambaye alikuwa amewashikilia watu wa Mungu, amewazuia. Ni mpaka mapigo kadhaa alikuwa amepita hapo, ndipo akasalimu amri, akasema sasa hata hivyo mnaenda na kina nani? Yaani kwa lugha nyingine, kwa shingo upande nimepigwa, ndio maana na waruhusu kwa shingo upande muende, lakini sasa hebu wekeni orodha ya watu ambao wataenda kumwabudu huyu Mungu na kumtumikia. Orodha ikafuata. Musa akaanza kuitamka orodha. Akasema Musa na Haruni wakaletwa tena. Nimeshamaliza hapo. Mstari wa 9. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu. Orodha inaanza. Kipengele cha kwanza, vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Kwa lugha nyingine, Farao alikuwa anapewa jibu la kumaanisha tu ya kwamba hapa Misri tunatoka wazima wazima, tunatoka hatubakizi chochote hapa Misri, hatubakizi chochote. Yaani tunaondoka wazima wazima, yaani tukiondoka sisi hata tu kiatu chochote hatutakiacha kinachotuhusu sisi. Kitu chochote kinachotuhusu sisi hakita, yaani kusaza chochote katika nchi ya Misri ni kuifanya akili yetu ibakie Misri. Tumeenda kumwabudu Mungu huko jangwani, tunaenda kumwabudu huko katika nchi ya Kanaani. Tukiacha chochote Misri kitatufanya tudumu nchi ya Misri. Mawazo nchi ya Misri, miili iko wapi? Kanaani. Ndio maana walisema tunaondoka na vitu vyote vinavyotuhusu sisi. Lakini mnajua ile safari baadaye tena akagoma. Alipoona sasa mtu mnaondoka mazima mazima, ikabidi tena mapigo yapite mengine, si ndivyo? Mapigo yakatembea, akatembea, akatembea, hatimaye lile pigo la mwisho tena akawatafuta yeye usiku ule, sema ondokeni. Maana washauri wake walimwambia, mbona wewe unang'ang'ana na hao watu? Mbona sasa nchi wanataka kuimaliza na kuiharibu? Uwape ruhusa waondoke. Tena wakawaondoa upesi, ondokeni, nendeni tena mkaniombee na baraka huko. Haya, safari ikaanza. Wana wa Israeli waliokubali kabisa kuondoka na kila kitu cha kwao. Historia mnaifahamu ya safari yao. Ilikuwa na majaribio, ilikuwa na magumu mengi mbele yao. Mbele yao tukiwa na bahari ya Shamu. Huko jangwani kulikuwa na ukame, maji hayapo, mnafahamu. Kulikuwa na changamoto nyingi jangwani, nyingi sana. Walipaswa wajifunze kumtegemea Mungu. Walipaswa wasimame kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu pekee aliyewaanzishia safari. Maana hiyo safari haikuanzishwa na Musa. Musa alikuwa ni mtumishi tu, mkono wa Mungu wa kuwatoa Israeli katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani. Safari yao ilikuwa ngumu sana. Na ukifuatilia waliosema tunaenda na watoto wetu, vijana wetu, mabinti zetu, wazee wetu na watoto wetu, wengi wao waliishia jangwani. Walifia wapi? Na watu wangapi tu walioanza safari nchi ya Misri waliingia Kanaani? Joshua na nani? Unadhani kulikuwa na nini kilichofanya washindwe? Walikuwa hamtazami aliyoanzishia safari, walikuwa wanatazama changamoto zinazowakabili. Changamoto, tukitazama changamoto zinazotukabili, hatutaona nani anaongoza njia mbele. Macho yetu hayatamuona kiongozi hodari ambaye hajawahi kushindwa, ambaye ana rekodi ya ushindi tu tangu ameanza kuongoza watu wake. Tukimtazama huyo tu, kama waimbaji walivyoimba, walikuwa wanajaribu kufanya kama wanafunzi walivyokuwa wanafanya katika bahari ya Galilaya, kujaribu kufanya nini? Kujiokoa. Lakini mpaka wanafunzi wakagundua, hapa tunaangamia. Wakamtazama nani? Wakapata ushindi.
Hawa jamaa waliokuwa jangwani walikuwa wanatazama changamoto badala ya kumtazama ukubwa wa changamoto, walikuwa wanatazama badala ya kumtazama mwenye uwezo wa kuzitatua changamoto. Yaani Mungu wao walianzisha safari walimuona ni mdogo kuliko changamoto. Hiyo ndio shida iliyowakabili. Mchana wa leo nitakuwa nimejaribu kuelezea hapa kuonesha mwelekeo wa somo langu. Mchana wa leo tunaenda kujifunza somo linalosema hakuna linaloshindikana pamoja na Mungu. Hakuna linaloshindikana pamoja, nothing is impossible. Waingereza wanasema hivyo, hakuna lisilofanya nini? Wezekana. Hakuna lisilowezekana. Twende nami katika kile kitabu na upepo hapa, tumie Biblia hii. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Neno la Bwana linasemaje?
Wafilipi 4:13 nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndiyo. Nayaweza mambo mangapi? Yote katika yeye anitiaye nguvu. Yote, yote, yote. Huyu ni nani anayezungumza? Ni Paulo. Ndiye aliandika kitabu hiki cha Wafilipi. Na anatuambia anayaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Yaani siri ya kuyaweza inatokana na yeye anayemtia nini? Nguvu. Yaani haitokani na elimu aliyokuwa nayo Paulo, haitokani na uzoefu aliyokuwa nao Paulo, haitokani na chochote alichokuwa nacho Paulo, ila inatokana na yeye aliyemwanzishia safari wakati alipokutana naye katika barabara ya kwenda Dameski. Huyu ndiye ambaye ni siri ya kauli hii anayoitoa Paulo ya kwamba anayeweza mambo yote katika yeye amtiaye nini? Safari yake ilikuwa na machungu mengi. Yawezekana hatujamfahamu vizuri Paulo. Paulo alikuwa ni msomi, kijana msomi aliyesoma chini ya profesa mmoja anaitwa Gamalieli, profesa wa theolojia wa kipindi kile, msomi wa hali ya juu. Aliketi miguuni kwa Gamalieli akajifunza sheria, Torati ya Musa, na akaielewa vizuri, na akawa Farisayo. Yaani ukiitwa Farisayo sio mtu wa kawaida, ni tabaka la wasomi wa hali ya juu wa zama zile. Farisayo, kijana mdogo, na akapewa hadhi ya kuingia katika baraza linaloitwa Sanhedrin Council. Sanhedrin Council lilikuwa baraza la Kiyahudi la kutunga sheria na mambo ya utawala, na mambo ya utawala na mambo ya kidini. Na watu ambao walipaswa wawe mle ni wasomi wa hali ya juu. Mafarisayo ndio walikuwa humo, makuhani walikuwa humo, na lilikuwa na wabunge. Hilo lilikuwa kama bunge la mambo ya utawala wa ndani. Kumbuka Yudea yote, jimbo la Yudea lilikuwa chini ya utawala wa Warumi. Warumi ndio walikuwa wanatawala kipindi kile, na Yudea wakapewa gavana anaitwa Pilato pale. Alafu na magavana wengine waliopita pale, aliyetajwa pale ni Pilato. Lakini walikuwa na utawala wa ndani na mfalme walikuwa naye mamlaka ya wapi? Herode alikuwa anatawala kwa mamlaka ya wapi? Ya ndani. Lakini kodi ilikuwa inakusanywa inaenda kwa Herode, pasenti ingine inapelekwa kwa nani? Kwa Kaisari. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo. Kijana huyu anaitwa Paulo, hapo mwanzo alikuwa akiitwa Sauli, jina la Kiebrania. Paulo ni jina la Kigiriki. Yaani ni jina lile lile lakini kwa Kigiriki linaitwa nini? Paulo. Lakini kwa upande wa huku kwa lugha mama ya kabila la Paulo ambayo ndio Waebrania, alikuwa anaitwa nani? Sauli. Sauli manake ni hua. Hua. Tunaelewa maana ya hua? Hua au njiwa. Njiwa. Tumeelewa? Hua ni lugha tu ya Kiswahili cha zamani, lakini ni njiwa. Huyu kijana ndiye aliyetoa idhini ya kuuawa Stefano. Namuelezea Paulo mpate kumuelewa. Alitoa idhini ya kuuawa kwa nani?
Yaani alikuwa Farisayo mwenye uchu wa kuhakikisha dini yoyote inayotishia dini ya Kifarisayo lazima ifyekwe na kumalizwa. Sasa baada ya kuidhinisha kutoa kibali Stefano auawe, kijana akaonekana anafaa. Baraza la Sanhedrin lililokuwa lina wabunge 71 wakaketi wakasema, kwa kweli tumeona kuna kijana mmoja ambaye anafanya kazi nzuri sana, anastahili kuwa mmoja wetu katika hili bunge, anastahili kuwa mmoja wetu. Na sifa ya lile bunge lilikuwa halina vijana, lilikuwa na wazee peke yake. Lakini kijana pekee aliyepata upendeleo na akachaguliwa kuwa kama mbunge ni Paulo, akaletwa mle. Alikuwa anakaa na wazee. Yaani kwa lugha nyingine, kama angekuwa ni Mswahili hapa Tanzania, alikuwa anaingia bungeni ni shikamoo kwenda mbele. Anawapa shikamoo wazee wote, yeye hana mtu wa kumwambia marahaba. Yuko bungeni akifanya kazi ya kuliwakilisha taifa kwa mambo ya kidini, kwa mambo ya utawala wa ndani, tunzi wa sheria na mambo ya kiutawala mwingine ndani ya Yudea. Alifanya mambo makubwa sana. Kuna wakati akabeba nyaraka katika juhudi zake za kulitesa kanisa la Kikristo ambalo lilikuwa limeibuka linatishia dini ya Judaism, yaani dini ya Kiyahudi. Akachukua nyaraka akaanza safari kwenda Dameski. Dameski ni mji mkuu wa nchi inayoitwa Syria kwa sasa. Ni ng'ambo ya Israeli, yaani ni nchi jirani ya Israeli. Anaenda kule kuwatafuta Wakristo, maana walikuwa wametawanyika, wamekimbilia wengine huko. Anaenda maana ana nyaraka kutoka wapi? Bunge la Sanhedrin. Kumbuka huyu ni kijana aliyezaliwa nje ya Israeli pia. Wazazi wake wote walikuwa Waebrania, Waisraeli, lakini walimzaa nje ya mipaka ya nini? Ya Israeli. Kwa hiyo alipozaliwa nje ya mipaka ya Israeli akapata uraia wa Rumi. Yaani akawa na kitambulisho ya kwamba ni raia wa nini? Kwa hiyo akawa na uraia wa mataifa mawili. Kwa maana hiyo huyu alikuwa afungwi na mipaka ya kijiografia katika utawala wote wa nani? Wa Warumi. Aliweza kuvuka akaenda mahali popote anapotaka akafanya shughuli ambayo anataka kuifanya na kuitimiza. Kwa hiyo usishangae anatoka Yudea, anavuka nchi ya Yudea, anaenda Syria. Wakati anaenda Syria ndipo alikutana na Yesu. Akakutana katika barabara ya kwenda Dameski. Hapo ndipo historia ya maisha yake ikageuka, akatengenezewa kitu kinachoitwa, Waingereza wanasema U-turn. Yaani akafanya nini? Kageuzwa kutoka upande alikokuwa anaelekea, akageuzwa aelekee upande mwingine. Historia yeye mnaifahamu. Bwana ilibidi atumie nguvu kubwa. Paulo alikuwa sio mtu wa kawaida. Ilibidi uingiliaje kati wa Yesu mwenyewe kwa ufunuo wa nguvu zake za mbinguni ukampiga upofu macho, kaanguka chini. Yeye pekee ndiye aliyekuwa anaisikia ile sauti, wengine wote mabodyguard wake. Alikuwa mtu mheshimiwa huyu, mtu mkubwa, alikuwa anatembea na mabodyguard, magari yanayoongozwa na farasi, anaenda. Yaani ni ziara, ilikuwa ni ziara ya waziri kutoka katika jimbo la Yudea, anaenda wapi? Syria. Ni mtu mkubwa. Mbingu zikaingilia kati kumgeuza, kugeuza mkondo wa Paulo wa kulitesa kanisa la nani? La Mungu. Kisa kile mnakifahamu. Akabadilika, akaenda kwa mtu mmoja mle mjini anaitwa Anania, ambaye alikuwa anatetemeka alipopewa jukumu la kuwa mwalimu wa nani? Mwalimu wa Paulo. Huyu alipaswa afanye kazi ya kuondoa elimu iliyotangulia kupandikizwa ndani ya ubongo wa Paulo. Aanze kubadilisha kabisa, abadilishe zote zana zote alizofundishwa. Anania kaogopa, akaambia usiogope, nimemtuma mimi, hiki ni chombo changu kiteule, kifundishe yale yampasayo kutenda. Hiyo ni historia fupi ya Paulo, mheshimiwa mkubwa sana huyu. Sasa kumbuka kichwa cha somo kinasema hakuna lisilowezekana pamoja na nani? Na Mungu. Hatuna kizuizi mbele yetu, hakuna kizuizi tukimtazama nani? Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 ni yule yule Paulo anasema ya kwamba tukimtazama Yesu Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza nini? Imani yetu. Safari ya Ukristo aliyotuanzishia Yesu. Sisi sote ni wafuasi wa Yesu. Tumeanzishiwa safari hii na nani? Na Yesu mwenyewe. Ni safari ya kumtazama yeye aliyeanzisha safari yetu na mwenye kufanya nini? Kuitimiza. Utasoma kwa wakati wako, iko katika Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, tukianzia pale mstari wa kwanza mpaka 3 utakutana na hiyo. Yeye ndiye muasisi wa safari yetu. Anapaswa atazamwe mwanzo wa safari hata mwisho wa safari, ikiwa tunataka kushinda. Ikiwa tunataka tuseme kama Paulo, na yaweza yote katika anitiaye nguvu, ni lazima tuangalie siri ya ushindi wetu ambaye ni nani? Yesu peke yake. Basi wakati kitabu anakiandika hiki kitabu cha Wafilipi, ni Farisayo aliyeondolewa sasa, sio Farisayo tena, haitwi tena Farisayo, ameondolewa mamlaka yote. Maana sasa baraza likagundua huyu mtu amebadilika, sasa hivi sio mwenzetu tena. Mabodyguard yakanyang'anywa, magari ya farasi yakanyang'anywa, sasa akabaki mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida kabisa, asiyekuwa na heshima yoyote. Mtu aliyekuwa amezoea kupigiwa saluti sasa apigiwi saluti tena, anatembea tu, yaani akipita hapa ni wanamuona kama mtu mwingine tu wa kawaida, baada ya kukutana na nani? Na Yesu. Sasa kitabu hiki cha Wafilipi alikiandika, huu waraka aliuandika akiwa gerezani. Tayari ameshaanza kusukuma gurudumu la Injili, akiangalia amejutia, amekaa muda mrefu, akajutia kipindi chote alichokipoteza katika dini ya Kiyahudi, akilitesa kanisa la Mungu, akiwaua watakatifu wa Mungu, akiwafunga gerezani watakatifu wa Mungu. Amejutia kipindi chote alichokaa kule kwa Anania, alijifunza mambo mengi, ndipo akagundua kumbe nilikuwa nikizani nafanya kazi ya Mungu, kumbe nilikuwa nimepotoka. Akakaa katika eneo hilo kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza kozi yake pale kwa Anania, akaondoka kwanza kuifanya kazi ya Mungu. Akaifanya kwa nguvu nyingi sana, kiasi kwamba katika kila mji alipoingia taharuki iliinuka. Maana Paulo kwa kweli mimi ninaweza kumuita kama mashine. Ilikuwa ni mashine ya kukoboa na kusaga kipindi hajamjua Yesu. Ilipokutana na Yesu ikaongezeka, ikawa mashine ya kukoboa na kusaga pia na kupepeta pia. Akiingia katika mji, kwa mfano Mwandoya, Mwandoya lazima ijue yote ya kwamba kuna mtu amefanya nini, kaingia, si wa kawaida. Taharuki, wafanyabiashara wengi walipata hasara kwa sababu ya ujio wa Paulo, hasa waliokuwa wanatengeneza miungu mingine, wanafanya biashara za ajabu. Akiingia katika mji huu biashara inakoma kwa sababu ya lile neno alilolihubiri. Kafika wakati mamlaka zikamkamata. Mashtaka mengi yalikuwa yanaenda kwa mamlaka, akakamatwa akawekwa gerezani. Yuko katika gereza la Rumi, na shetani akazani ya kwamba amemfunga sasa gerezani, amezuia kazi ya injili isiendelee. Kumbe kumpiga chura teke ni kumwongezea nini? Katika gereza lile akaligeuza kuwa mibari. Akajua ya kwamba hapa gerezani ninao wafungwa wenzangu. Mkono wa kushoto alikuwa na askari na mkono wa kulia alikuwa na askari, na amefungwa mnyororo, lakini anawaangalia maaskari ni wapagani, hawamjui huyu Mungu ambaye amempokea yeye na anayempenda sana. Alafu kuna wafungwa wengine ambao ni wapagani pia. Kasema hii ndio fursa yenyewe. Ndani ya gereza hapo hapo akaanza kuwahubiri Injili, habari za nani? Za Yesu. Alafu akatumia fursa kuandika waraka wa Wafilipi pamoja na Waefeso. Akiwa wapi? Maana ni makanisa aliyoyaasisi. Kule Filipi aliasisi hilo kanisa la Wafilipi, aliasisi kanisa la Waefeso na sehemu zingine makanisa mengi wa Korinto aliasisi, yeye ndo muasisi. Sasa akaona ya kwamba kazi ya Mungu isikwame kwa sababu ya mimi kufungwa gerezani. Nikiwa gerezani nitatuma nyaraka ziendelee kuwaimarisha na kuwakomaza watu wa Mungu kwenye makanisa niliyofanyaje, niliyoanzisha. Yuko gerezani. Hebu piga picha, wangapi washawahi kuingia gerezani hata kwa kusingiziwa? Hapa nyosha mkono. Waliowahi kuingia hata mabusu tu. Haya, kituo cha polisi tu, lock up kidogo. Wangapi washawahi kuingia?
Mnaogopa? Mpo? Mazingira si rafiki yale. Yale mazingira sio rafiki, ni mazingira magumu. Yaani kachumba unakuta kadirisha kako wapi? Juu, na mmebananishwa wafungwa wa kutosha humo ndani. Teso ya gerezani. Lakini jamaa haangalii taabu ya kitambo ya muda wa kitambo iliyoko gerezani. Anachokiangalia ni kufanikiwa kwa injili ya Yesu. Alikuwa anamtazama Yesu wala si kutazama changamoto zilizokuwa zinamzunguka. Akaandika hizi nyaraka tena, anawatia moyo wako, anawatia moyo watu walioko huru nje kabisa ya gereza. Mtu yuko gerezani anatoa neno la faraja kwa watu walioko nje ya nini? Piga picha hiyo. Mpaka uwe umekutana na Yesu. Ukikutana na Yesu, ndani ya changamoto, ndani ya furaha, wewe ni nyakati zote ni nini? Ni furaha, utafurahi wakati wote. Ndio Paulo alikuwa hivyo. Yuko gerezani anaandika waraka. Huenda alimwambia askari, niletee kameza, tunakuomba nipatie kameza hapo. Kasimama kama nilivyosimama mimi hapa, nipatie na karatasi. Akaanza kuandika nyaraka. Kaandika. Ukisoma wa Filipi kuna maneno ya faraja na matumaini mengi sana ameyatoa kwa kanisa la Waefeso. Alafu alikuwa anajua ya kwamba atakuja kijana wake anaitwa Timotheo. Timotheo na wengine waliokuwa wanakuja kumtembelea gerezani. Lakini alimtegemea sana Timotheo ili apeleke hizi nyaraka kwa kanisa la Wafilipi na kanisa la Waefeso. Anajua kazi ya Mungu, kazi injili ya Kristo huwezi kuifunga. Utanifunga mimi mwili, lakini injili ya Kristo itaendelea kusonga wapi? Ndicho kilichofanyika kwa Paulo. Fungua nami katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3. Tusome mambo baadhi kumhusu huyu jamaa. Wafilipi ile sura ya 3 tumefika. Tutaanzia ule mstari wa 3. Hebu nifuatilie tu. Nifuatilie katika Biblia yako. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili, wala hatutumaini mwili. Mstari wa 4, walakini mimi, Paulo anawaambia Filipi sasa, yuko gerezani hapo, walakini mimi maana alisikia kuna watu wameenda katika mji wa Filipi wanang'oa yale aliyoyapanda Paulo. Tena ni ndugu zake Wayahudi hao hao. Anahubiri kitu hiki, wanafika baada ya siku mbili tatu, wanajua ya kwamba akijajifunza tu ya kwamba ameondoka katika huo mji, ameenda mahali pengine, wanaenda kung'oa yaliyofanya nini? Yaliyopandwa na Paulo. Wanajiita na wao ni walimu. Wanasema ni mpaka mtahiriwe ndipo mjiunge katika jumuiya ya waamini wanaomngojea Yesu kuja. Haya, na mafundisho mengine ambayo yalikuwa yanapingana na Biblia ya Kifarisayo hayo. Sasa nasema hivi, walakini mimi, mstari wa 4, walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anaye sababu ya kutumainia mwili, mimi ni nini? Ni zaidi. Hatuko pamoja kumbe. Mimi ni nani? Ni nini? Ni zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati, mimi nilikuwa nani? Farisayo. Yaani huu utangulizi tu unatosha kumwelezea Paulo alikuwa mtu gani. Paulo alikuwa mtu wa pekee sana. Watu waliokuwa wanatahiriwa siku ya 8 ni Wayahudi tu. Mtoto anapozaliwa, anapofikisha siku 8 anafanya nini? Mataifa mengine wote walikuwa watu wasiotahiriwa, wapagani. Lakini hii utambulisho tu unakuonyesha yeye ni Myahudi. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini. Kwa nini Benjamini anahitaji? Kila kipengele kinachotajwa kina maana anachokitaja hapa. Ni vitu vya kutumainia. Kama tu zingatia pale aliposema mstari wa 4, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni nini? Yaani kama wewe unahisi ya kwamba mimi nina hadhi fulani kimwili, Yaani kipindi cha Paulo anazungumza sasa, Wafilipi wanadhani ya kwamba wana hadhi fulani kimwili. Wayahudi wanaokuja kuwadanganya na kung'oa Paulo aliyoyapanda wanasema wana hadhi fulani kimwili. Paulo anasema yeye ni zaidi ya hao. Siku ya 8 akatahiriwa, mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la nini? La Benjamini. Benjamini inatajwa hapo kimkakati, sio bure. Huyu jamaa alikuwa anatoka kwenye kabila dogo la Israeli ambalo lilipewa fursa ya kutoa mfalme wa kwanza wa Israeli. Wasomaji wa Biblia si mnaelewa? Mfalme wa kwanza wa Israeli alitoka wapi? Kabila gani? Benjamin. Benjamini anaitwa nani? Na ndio maana hata wazazi walikuwa naona ndani ya mtoto wao aliyemzaa, wakaona kabisa huyu jamaa tunampenda, mtoto wetu tunampenda, tunamtabiria mambo makubwa katika Israeli, tunamtabiria mambo makubwa katika siku zake za usoni. Hivyo wakampa jina la nani? La mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa nani? Sauli. So walimuita Sauli. Jina la mfalme wa kwanza, wakimtabiria makubwa. Benjamini imetajwa hapo kimkakati. Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati sikuwa nani? Nilikuwa nani? Nilikuwa Farisayo. Yaani Torati ya Musa ilikuwa imeshikwa vizuri. Mstari wa 6, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki patikanaye kwa sheria sikuwa na nini? Yaani kwa habari ya haki ambayo kwa Mafarisayo huwa wanaitafuta kwa kushika sheria, mimi sikuwa na nini? Maana nilikuwa mpaka nashonelezea leso siku ya Sabato ili nisibebe leso mkononi, nisije nikatenda dhambi kwa kufanya kazi siku ya Sabato. Sikuwa na nini? Mnafahamu Mafarisayo mpaka walikuwa wanafanya hivyo. Wanarusha na jiwe litakapokomea hapo hapo. Si mnafahamu? Jamaa hakuwa na nini? Na hatia. Kama tu ni kutumainia mwili, hayo yote nilikuwa nayo mimi. Tuendelee mstari wa 7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, Paulo sasa anatuambia, lakini naanza kutangua yaliyotangulia, si ndivyo? Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake, Paulo anasema ambaye ni kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo mangapi? Yaani kwa ajili ya Yesu Paulo alipata hasara ya mambo yote hayo. Sasa Uebrania wake ukafa, sijui Ubenjamini wake ukafanya nini? Ukafa. Kupigiwa saluti na maaskari anapokutana nao apigiwi tena, magari ya kifahari ya baraza la Sanhedrin hana tena. Si ni hasara hiyo? Ni mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu tu amekutana na nani? Na Yesu. Nimepata hasara ya mambo yote. Alafu anaongeza sasa, sio kwamba najutia kupata hiyo hasara ya mambo yote baada ya kukutana na Yesu. Yeye mwenyewe anasema nikihesabu kuwa kama nini? Nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Umesikia maneno? Yaani kwa lugha nyingine Paulo alikuwa anasema, yaani haya madude niliyoyaacha huko baada ya kukutana na Yesu, si kwamba ninawaza ya kwamba sasa mbona nimeacha pale, ninayahesabu kama nini? Ukienda chooni waga unasema kwa kweli hiki kitu ni kizuri sana, nikae angalau dakika 5 nikitazama wewe mzigo wako. Yaani watu wengine hawaangalii kabisa ni kilichotoka na flash tu na kuondoka kabisa, si ndivyo? Ni kitu kichukizacho, sio kizuri, kisichofaa. Baada ya kukutana na nani? Na Yesu. Mambo yote ya fahari ya mwili yakafa kwa Paulo. Tuko mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Tunaenda wa 9. Tena nimeonekana katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Komee hapo. Tunaona vitu alivyoviacha Paulo, vitu vingi. Aliyekuwa analitesa kanisa la Mungu sasa anakuwa mteswaji, yeye mwenyewe ndo anakuwa mteswaji namba 1. Kibao kinageruka. Alikuwa analitesa kanisa, sasa anateswa kwa ajili ya nini? Ya kanisa La Mungu. Sasa anatuambia anayaweza mambo yote. Mambo haya yote ameyaacha, fahari ya dunia kaacha, utajiri kaacha, kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana anatuandikia katika mstari wa sura ya 4 mstari wa 13 ya kwamba anayeweza yote katika yeye amtiaye nini? Iliwezekana kuacha fahari ya dunia, iliwezekana kuiacha Misri ya dunia, ilikuwa ni Misri hiyo ya dunia. Yeye mwenyewe mzima mzima aliamua kuyakana mambo yaliyopita, akamwambata Yesu, akamfuata Yesu kama lulu yake ya thamani. Mchana wa leo tuna kauli yetu katika kambi hili nasema, nitakwenda pamoja na familia. Sasa tunapoenda pamoja na familia yetu kumtumikia Bwana, hatupasi kuona fahari juu ya jambo lolote lingine la dunia. Dunia hii ni kama Misri. Ni kama Misri. Farao wa dunia yeye anatuuliza, hivi mnataka mtumikie Bwana na vitu gani? Mnataka mtumikie Bwana na mambo gani? Hivi simniachie watoto nibaki nao? Kauli yetu inasema tutakwenda na watoto, mniachie vijana wenu. Dunia, Farao wa dunia anakuuliza hivyo, mwambie tutakwenda na vijana wetu. Farao wa dunia bado atakuuliza, je, habari ya kondoo, habari ya ng'ombe, habari ya mali zingine ulizonazo, mashamba, vyote vinapaswa viletwe mbele za nani? Vikabidhiwa, vitumia atakavyo yeye. Wewe pamoja na mali zako ni mali ya nani? Ukifikia hiyo hatua ya kujisalimisha kikamilifu mzima mzima kama kauli yetu inavyosema, utaweza kuzungumza kama Paulo alivyosema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9, kuna baadhi ya mambo ameorodhesha aliyoyaweza kwa sababu ya Yesu aliyemtia nguvu. Kuna baadhi ya mambo ninapenda niwashirikishe hapa. Tunapoendelea na hotuba yetu mchana wa leo, nataka niwashirikishe baadhi ya mambo, ikiwa pamoja na kuvunjikiwa. Utasoma sehemu nyingine inasema, nilivunjikiwa mashua nikienda kuifanya kazi ya nini? Ya Mungu. Nilipigwa viboko 30 mara 5, nimepigwa viboko 40 kasoro kingapi? Kwa ajili ya kazi ya nani? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha mtu aliyependa zaidi huwa anafanya nini? Aliyesamehewa zaidi hupenda, si ndivyo inavyosema? Yesu alisema aliyesamehewa mengi hupenda. Paulo alijua amesamehewa makubwa sana na Yesu, na ndio maana alimpenda sana Bwana wake, alimpenda sana, na ndio maana akachapwa, alipigwa mapigo 40 kasoro kimoja, safari 5, wala hakuweza kukoma kuifanya kazi ya Injili. Alisonga mbele, nipigeni tu, kama mnataka kunipiga hata kuniua nimniue, siachi kufanya kazi ya nani? Ndicho kilichokuwa ndani ya ubongo wa Paulo. Hebu tusome nami katika hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 9, baadhi ya mambo ambayo Paulo aliyaweza. Baada ya kukutana na Yesu, alimpenda Yesu upeo, alimpenda mno kwa upendo wa agape ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mstari wa kwanza tutaanzia hapo. Anajaribu kuelezea mambo ambayo kupitia Yesu ameyaweza, ambayo hata wewe kupitia Yesu utayaweza. Utaweza kuikataa dunia na tamaa zake na fahari zake na kuanza safari mpya pamoja na Bwana katika makambi, kuanzia katika makambi haya na mpaka mwisho wa wakati wako Bwana aliyokukusudia uishi hapa duniani. Unaweza ukayaishi maisha matakatifu ya ushindi wa dhambi kama Paulo alivyofanya. Unaweza ikiwa tu utamtazama Yesu aliyekuanzisha katika safari hii na mwenye kuitimiza nini? Imani. Tusifanane na Israeli ya kale iliyoishia jangwani, watu wawili wakaingia Kanaani ya wapi? Ya duniani. Sisi tunasafiri kwenda Kanaani ya wapi? Ni lazima tujifunze kutoka katika historia iliyopita. Nini kiliwakwamisha? Kina nani walishinda? Kalebu na Joshua, siri ya ushindi wao ilikuwa ni nini? Paulo, siri ya ushindi wake ilikuwa ni nini? Hiyo ndiyo somo letu la mchana wa leo. Tujifunze siri ya waliofanikiwa ili tuwe na sisi watu waliofanya nini? Waliofanikiwa. Paulo anasema hivi, je, mimi si huru? Swali, anauliza maswali.
Kwa Wakorinto, anawauliza maswali Wakorinto kwenye waraka huu anawaandikia. Je, mimi si huru? Swali la kwanza bado halijajibiwa, anaongeza swali lingine. Mimi si mtume? Majibu ni kwamba la kwanza jibu liko hivi. Je, mimi si huru? Uko huru. Mimi si mtume? Wewe ni mtume, si ndivyo? Maana utume wake haukuwa kama utume wa kina Petro. Maana wao walikaa na Yesu wakaasisiwa kabisa akawa mitume. Yeye aliasisiwa akiwa peke yake katika barabara ya kwenda wapi? Dameski, akawa mtume. Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu? Swali anauliza Wakorinto, anawauliza hivi, hata mimi sikuwahi kumuona Bwana Yesu Bwana wetu? Katika ile barabara ya Dameski ana ushuhuda, alimuona nani? Yesu. Anao ushuhuda, alimuona Yesu. Jibu ni ndio, ya kwamba wewe ulimuona nani? Haya, wanauliza Wakorinto, ninyi si kazi yangu katika Bwana? Maana kanisa la Wakorinto hata hivyo aliyeliasisi ni nani? Je, nyie Wakorinto jamani, sio kazi yangu katika Bwana? Anawauliza swali. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika nani? Katika Bwana. Mstari wa 3. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza. Maana alikuwa na upinzani mkali sana kutoka kwa watu wa taifa lake. Anapotoka mji huu tu wanafuatilia yuko wapi, wanaenda kung'oa aliyoyapanda. Sasa kuna watu walikuwa wanauliza, anasema hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza. Je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Mnao uwezo. Jibu liko hivyo. Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Swali lingine anauliza Paulo, si mnafahamu ya kwamba alikuwa hajaoa? Si mnafahamu hilo? Sasa je, hana haki ya kuchukua mke kama ndugu wengine wa Yesu pamoja na Kefa? Sasa alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini kwa sababu tu aliona kuwa na mzigo wa kuwa na familia tena utazuia kufanya kazi ya Mungu. Acha tu nichape kazi ya nani? Ya Mungu, nisiwe na mzigo wa familia. Nikiondoka nyumbani naondoka mazima, familia yangu natembea nayo. Nichape kazi ya nani? Ya Bwana aliyenipa upendeleo na rehema hii, hata asiniangamize, kanipa nafasi hii nifanye kwa ajili ya utume wake. Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Hapana. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Eti kuna askari wa namna hiyo? Kuna askari wa namna hiyo ya kwamba anaenda kupigana vita kwa ajili ya Tanzania, lakini kwa gharama zake yeye hayupo. Ni nani apandaye mizabibu asile katika matunda yake? Hayupo. Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Unachunga tu ng'ombe lakini hunywi maziwa ya nini? Hayupo. Je, mstari wa 8, ni nani? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa kweli haneni kibinadamu, hata Torati inamunga mkono. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Hilo fungu liliandikwa kwa ajili ya ng'ombe? Kwa ajili ya binadamu wanaotumika kwenye kazi ya utumishi wa nani? Wa Mungu. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini ya kwamba atakula nafaka, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake. Mstari wa 11, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vya mwilini, vyenu vya mwilini? Ya kwamba tumewapa baraka za kiroho. Hivi mkitupatia chochote kinachotokana na juhudi zenu za kulima mashamba, juhudi zenu za kufanya biashara, kwani itakuwa haitustahili? Itakuwa inatustahili, maana na sisi tumepanda ndani yenu kitu cha thamani. Mstari wa ngapi?
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Ndio maana Paulo hapa anaposema alikataa kupewa fedha yote. Alipoenda kwa Filipi akahubiri Injili, kwa Wakorintho akahubiri Injili, mahali popote walipotaka kumpa zawadi alizikataa. Maana yeye mwenyewe alikuwa anashona nini? Matenti, ili apate fedha za kujihudumia yeye mwenyewe na kuwapatia wahitaji. Aliyesamehewa kidogo upenda, na aliyesamehewa mengi upenda. Paulo alikuwa amependa zaidi, kwa sababu aliona kabisa swala la kulipwa mshahara sitaki. Kina Petro endeleeni kupokea mshahara, na mitume wengine pokeeni mshahara. Sisi na Barnaba hatupokei nini? Tutafanya kwa mikono yetu, kazi kwa mikono yetu, na tutaifanya kazi ya Injili. Mstari wa 13. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Mstari wa 15. Lakini mimi, sikia sasa anachoeleza Paulo, anaeleza yeye mwenyewe binafsi. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata ngapi, wala siandiki hayo. Yaani haandiki hivi kujitetea, sasa jamani, mbona hamjanipa chochote? Wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Yaani anajivuna kuifanya kazi ya Mungu yeye mwenyewe, sitaki kutumia nguvu ya mtu mwingine. Mstari wa 16. Maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipofanya nini? Nisipoihubiri Injili. Mstari wa 17. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa ni kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. 18. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Basi tukomee huo mstari wa 18. Tumemuona Paulo mambo aliyoyaweza. Kwa kweli mtu akikutana na Yesu, ndugu zangu, ngoja niwaambie, mtu akikutana na Yesu akalionja pendo la Yesu, yuko tayari kwenda na Yesu njia yote, umbali wowote ambao Yesu anataka aende naye. Yuko tayari. Katika kambi hili, wewe uliyeketi mahali hapa, jifunze mapito ya Paulo ya ushindi. Jifunze mapito ya Kalebu na Yoshua. Kwa nini walifika Kanaani? Na maelfu, malaki, yaani tuseme watu milioni 2, takwimu ilikuwa inasema watu 600,000. Na 600,000 wa Israeli walikuwa wanahesabu watu wanaoweza kwenda watu wapi? Vitani. Lakini jumuisha wanawake na watoto, idadi ya wanawake na watoto ni wengi sana, si ndivyo? Ukijumulisha humo utakutana na wazee humo, maana na wazee lazima wawe humo. Utakuta watu walikuwa zaidi ya milioni ngapi? Wameanza safari nchi ya Misri, lakini wanafika wangapi? Sasa sio, hiyo ni biashara isiyokuwa na faida. Kama Ukristo wangu utaniongoza kutembea katika duniani, naitwa Mkristo lakini siende Kanaani ya mbinguni, sinapoteza muda hapa, si ndivyo? Ni lazima tujifunze mapito ya waliofanya nini? Walioshinda. Walishinda kwa sababu gani? Paulo ametupa jibu, na yaweza mambo katika yeye. Hiyo ndio siri. Siri ni kumtazama Yesu. Wewe kijana, mtazame nani? Yesu. Utatoboa katika maisha yako ya ujana na changamoto za ujana. Mama, mtazame nani? Yesu. Katika ndoa yako yenye mgogoro, mtazame nani? Atakupatia suluhisho la ndoa yako. Wewe baba, hali kadhalika, changamoto zozote unazozipitia, mtazame nani? Siri ni Yesu. Hata waimbaji wamesema siri ni Yesu. Yesu alipoitwa bahari ikawa nini? Yesu peke yake ndio tumaini. Yesu peke yake ndio siri ya ushindi. Mtazame kuanzia katika kambi hili, tembea naye mpaka mwisho wa maisha yako. Tembea naye mpaka mustakabali wa maisha yako utakapokoma.
Bwana atakubariki. Sasa kuna kitu nataka nihitimishe nacho hotuba yangu mchana wa leo. Kuna mwandishi alijaribu kuangazia maisha ya Paulo pia na akatupatia, nikapata nukuu kutoka kwake katika vitabu mbalimbali vilivyoandikwa na watu kuelezea kitabu cha Wafilipi. Maana nimechambua na kuchimba kidogo kitabu cha Wafilipi. Kuna nukuu kadhaa za wasomi wa Biblia, wanazuoni wanaelezea habari ya kauli ya Paulo inayosema nayaweza mambo mangapi katika yeye anitiaye nguvu. Sikilize hizi nukuu zitakutia moyo. Mwandishi mmoja wa kitabu na mhubiri maarufu sana duniani anaitwa William Booth. William Booth yeye alisema hivi, God loves with a great love the man whose heart is bursting with a supreme passion for the impossible. Ya kwamba Mungu anampenda mtu yule kwa upendo usioelezeka, mtu yule ambaye anapasuka kwa shauku ya kuyakabili mambo yasiyowezekana. Imekaa vizuri hiyo? Yaani unapokutana na jambo lisilowezekana, hilo ndio unalishangilia, hilo ndio naomba lije hilo. Maana unajua baada ya kulishinda hilo nitakuwa sio yule wa jana, nitakuwa mtu mwingine kabisa ndani ya nani? Majaribio tunayakimbia, mitihani tunaikimbia, lakini mitihani inakufanya ufuzu, si ndivyo? Utoke hatua moja kwenda hatua. Huyu ni William Booth anatuambia Mungu anampenda mtu yule anapoletewa changamoto na yeye anakuwa na shauku ya kushangilia na kuikabili hiyo changamoto, kwa sababu haikabili kwa kichwa chake, haikabili kwa akili yake, anaikabili kwa jicho la nani? La Yesu. Kama ambavyo Daudi alimkabili Goliath. Si unajua? Anamwambia wewe unanijia kwa sijui kwa fumo, sijui kwa nini na nini, mimi nakujia kwa Mungu wa majeshi ya Israeli uliofanya nini? Uliofanyaje? Uliowatukana na kuijia. Yaani Daudi alimwangalia Goliath ni pande la baba. Sauli na jeshi lake wanatetemeka. Siku zote linazunguka, kila asubuhi, mchana, jioni linakuja linatukana, linatukana. Sauli mfalme na jeshi lake wanafanya nini? Wanatetemeka. Kijana ambaye hana hadhi hata ya kuandikishwa jeshini amekuja kuwatazama kaka zake kina Eliabu, kina Shama na Abinadabu. Amekuja kuwaletea bisi na mikate aliyotumwa na baba yake. Anafika anakuta fedheha, taifa linapitia fedheha ya kutisha kupitia matusi ya huyu Goliati, mtu asiyetahiriwa. Anasema leo mimi nitajitosa. Mwisho wa drama ile kilitokea nini? Shindi kwa nani? Kwa hiyo alishinda kwa nguvu zake, kwa nguvu za nani? Huyu anaweza kaungana na Paulo. Daudi anaweza kaungana na Paulo kama wangeishi wakati mmoja, wakaimba wimbo unaosema nayaweza mambo yote katika yanitiaye nini? Na mchana wa leo nataka wewe uimbe pamoja na Paulo. Useme pamoja na Paulo hilo fungu, nayaweza mambo yote katika yanitiaye. Haya, huyo ni William Booth. Hiyo itakutia moyo. Mungu anampenda mtu wa namna hiyo. Haya, kuna mwingine anaitwa Charles Spurgeon. Charles Spurgeon yeye alisema hivi. Yeye alisema hivi katika kitabu chake, anaandika kuhusiana na hili fungu la Waebrania la Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Anaandika hivi, kanukuu kadogo tu nimekamega kutoka katika kitabu chake, kamemegwa pale. Anasema hivi, one man says I will do as much as I can. Ya kwamba mtu mmoja anasema ya kwamba ninaweza kufanya kwa kadri niwe. Umesikia hiyo kauli? Yaani kama wewe mwenyewe unasema ninaweza kufanya kwa kadri ya uwezo. Yaani kama ukiambiwa beba hilo tenti peke yako, unaweza kusema hilo siwezi, si ndivyo? Lakini unaweza kufanya, kwa mfano kubeba hii unaweza kuibeba. Unasema naweza kufanya kwa kadri niwezavyo. Huyo ni Spurgeon Charles anasema. Sasa kaongeza, akaweka nukta, akaandika any fool can do that. Mpumbavu yoyote anaweza akafanya hivyo. Mpumbavu yoyote, sio mimi, ni nukuu ya nani? Charles Spurgeon. Yaani tu swala la kuweza kufanya kwa kadri uwezavyo.
Hata mpumbavu anaweza kufanya vivyo, si ndivyo? Sasa nasema hivi, akaongeza baada ya kuweka nukta, akaongeza anasema hivi, he who believes in Christ does what he cannot do. Yeye anayemwamini Kristo hufanya asiyoweza kuyafanya. Umesikia? Hufanya asiyoweza kufanya nini? Kwa hiyo ninaposhindwa kufanya yanayonishinda mimi, yaani yasiyowezekana, yanayoonekana hayawezekani, ninaposhindwa ni kwa sababu nimejitazama mimi. Ukijitazama wewe mwenyewe huwezi lolote. Maana katika kitabu cha Yohana sura ya 15 anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo. Sio bure. Sio bure. Siri ni nani? Ni Yesu peke yake. Yaani anasema hivi, lakini yeye anayemtegemea Kristo huweza kuyafanya yale hawezi, ambayo hayawezekani kufanywa. Attempts the impossible and performs it. Anayajaribu yasiyowezekana kisha anafanyaje? Anayaweza kuyafanya. Tumeitwa kwenye dini hiyo. Wewe uliyeketi hapa unamwabudu, umekuja kumsikiliza Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu wako ni wa mambo ni wa mambo yasiyowezekana. Tunaisoma Biblia, kuna mambo yasiyowezekana. Sara alizaa akiwa na umri wa miaka mingapi? Wasomaji wa Biblia? 90. Miaka 90. Hivi leo ukitokea mkongwe wa miaka 90 amezaa, si ni kicheko sana? Sijui, sio kicheko, sijui magazeti yote Tanzania tandika, sio Tanzania, ulimwengu mzima. Si ndivyo? Ni utalii pia. Mtu mwingine ameniongezea itakuwa utalii. Wazungu yani Tanzania itapata mapato. Yaani tutaweka ukumbi wa watalii kuja kumtazama huyo mkongwe aliyezaa. Hilo ni jambo lisilowezekana. Amekoma katika siku zake lakini amezaa. Mungu wetu ni wa mambo yasiyofanya nini? Mtazame kwa jicho la Paulo. Jicho lile alilolitumia akasema anayeweza kufanya mambo yote katika ya mtia nini? Nimalizie kwa haraka nukuu ya tatu na ya mwisho ili tupate kufunga hotuba ya mchana wa leo. Kuna mtu mwingine anaitwa Andrew Murray. Yeye anaitwa Andrew Murray. Anasema hivi yeye katika kitabu chake akielezea habari hii ya Paulo kwenye kauli yake ya Wafilipi 4 sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, we have a God who delights in impossibilities. Tunaye Mungu anayefurahia mambo yasiyofanya nini? Yasiyowezekana. Yaani Mungu wako anafurahia anapokupitisha kwa mambo yasiyowezekana. Kwa nini? Si kwamba anataka akutese, si kwamba anataka kuumize, ni kwa sababu anataka kuimarishe uweze kukabiliana na magumu zaidi yaliyo mbele yako. Ndivyo ilivyo. Anakupitisha kwenye hiyo mitihani kwa kusudi la kukutengeneza. Dhahabu lazima ipitishwe kwenye nini? Ili ipate kuwa na thamani, ijaribie kama ni ya ukweli ama ya nini. Kwa hiyo unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye matanuru, tulipita wakati mwaka fulani tulijifunza lesoni inasema moto wa mtakasaji. Si mnaikumbuka wazee? Wakati huo nikiwa shule olevu nadhani form 2. Moto wa nini? Alafu kuna somo moja hapo bado nalikumbuka mpaka leo linasema moto, upole ndani ya nini? Ya tanuru. Bado nalikumbuka vizuri. Upiti kwa bahati mbaya humo anakupandisha hadhi ili ifikie kauli, utamke kauli kama ya Paulo, ni lazima uwe umepitia mikiki mikiki. Kubali kupitia mikiki mikiki. Safari na shida. Israeli kama wangemtazama Yesu, hata kama ilipokosekana maji jangwani, wasingenung'unika, wangemlilia Mungu, Bwana wa mambo yasiyowezekana, uliyetuvusha bahari ya Shamu, tokeza maji mwambani, tokeza maji jangwani tupate kukizi kiu yetu. Na Bwana angetenda, si ndivyo? Tungesoma historia nyingine, wana wa Israeli walikuwa waaminifu kwa Mungu, hawakunung'unika. Lakini badala yake walifanya nini? Ni wamesahau na muujiza Bwana aliyowatendea wa kukausha bahari ya Shamu. Shida ni nini? Hawakufika. Na kama Farao alifuatilia historia, uzuri tu alikufa mapema. Mafarao waliofuata baada ya Farao wa kutoka Walisoma historia mpaka wakashangaa, watu walikuwa naomba ruhusa waende wakamtumikie Bwana. Walikuwa hawakufika hata. Walifia wapi? Watu wangapi tu wakafika? Wakafika na watoto wao waliozaliwa wapi? Ni somo la kujifunza na kujitathmini. Tusipoteze muda katika kambi hili. Tujifunze mapito ya walioshinda, mapito ya zamani ya washindi walioshinda. Tujifunze siri ya kushinda kwao, na sisi tuitumie tupate kuwa nini? Tupate kuwa washindi. Wakati nasoma katika chuo kikuu cha Bugema, tulisoma kozi mojawapo kati ya kozi nyingi tunazosoma pale. Kila semester tunasoma kozi kama 8. Mojawapo ya kozi tuliyosoma ilikuwa inaitwa Biblical Background and Archaeology, yaani historia ya kule Biblia ilikopatikana na machimbuzi ya mambo ya nini ya kale. Tukasoma hiyo kozi, ilikuwa vizuri, mwalimu wetu alifundisha vizuri. Tukafanya na mtihani, akatuletea na ramani tuangalie, tuchore ruti za Waisraeli wakati wanatoka nchi ya Misri. Tukaona na sehemu ambayo Mungu angeweza kuwaruhusu wakapita nchi kavu, barabara, yaani ilikuwepo njia ya kupita nchi kavu kwenda wapi? Nchi ya Kanaani. Lakini kwa nini Mungu alichagua kuwapitisha bahari ya Shamu? Kwa nini? Wakiwa na watoto wadogo, wakiwa na kondoo wengine na kondoo wengine wana watoto wadogo, ng'ombe na wenyewe wana vindama, na wakiwa na mizigo ya kutosha, si ndivyo? Lakini anachagua kuwapitisha bahari ya nini? Njia ipo ya kupita ingine, lakini anawapitisha bahari ya Shamu. Kwa nini? Alikuwa anataka aoneshe huyu ni Mungu ya mambo yasiyofanya nini? Wawe na picha ya Mungu kwa sababu alikuwa anatazama huko mbele, wakivuka, wakiniamini katika bahari ya Shamu, wakavuka huu mtihani vizuri, changamoto yoyote jangwani wanazoenda kukutana nazo zitakuwa watatumia uzoefu uliopita kuwasaidia kuvuka, si ndivyo? Lakini tunaona tayari wanageuka nyuma, wanaona jeshi la Farao ameshamaliza kuomboleza taifa zima. Kulikuwa na msiba, si mnafahamu? Lile pigo la 10 liliacha kila kae na nini. Kama familia hiyo haikuwa na mzaliwa wa kwanza, basi mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe alikuwa amekufa, si ndivyo? Wapunda na yeye amekufa, wangamia amekufa, wakuku amekufa, kila kitu ni maombolezo nchi nzima ya Misri. Wamemaliza kuomboleza, wamemaliza kuzika wafu wao, wakakumbuka Farao na watu wake, baraza lake la mawaziri, wakaketi sema, tulizoea kutumikiwa na Waebrania na leo tumewaruhusu wameenda. Twende tukawarudishe waendelee kufanya nini? Kututumikia. Ndipo akachukua jeshi lake kubwa na wapanda farasi kuwafuata Israeli, na wao wametembea, wamefika, bahari imefanya nini? Imezuia hapo. Alafu kulia na kushoto kuna milima, alafu nyuma kuna jeshi la nani? Wakaanza kulia. Kwani we Musa hakukuwa na makaburi huko Misri, ukatuleta hapa ili tufie hapa? Umesikia hiyo kauli? Unaweza ukisoma historia ya Israeli ukasema ilikuwa majinga kweli, kumbe na sisi ni majinga kweli. Mungu kajidhihirisha kwa mambo makubwa. Hatumtazami Mungu, tunatazama changamoto. Changamoto kitazama, yaani ushindi wako unaamuliwa na size ya Mungu wako. Yaani size ya Mungu wako itaamua ushindi wako ama kushindwa. Size ya Mungu wako. Ikiwa Mungu wako umemwekea majukumu tu, yeye anakomea hapa tu, Mungu wangu, zaidi ya hapo sidhani, hautaweza kusonga mbele. Size ya Mungu wako itaamua ushindi ama ku. Ikiwa Mungu wako ni mkuu kuliko bahari, utasema hata bahari tutapita. Musa alimuona Mungu wake ni mkubwa kuliko nini? Akawaambia, msihangaike, Mungu wenu ameanzishia safari hii. Safari hii ni ya matumaini, tunaenda nchi ya wapi? Ya Kanaani, nchi itakayokuwa huru, yenye kutiririka maziwa na nini, mtakuwa huru kweli kweli kule. Akawaambia, nyie mafarao leo mnaowaona hao, hamtawaona milele. Songa mbele. Mungu akamwamuru apige ile bahari, alipoipiga ikafanya nini? Wakavuka. Na Miriam dada yake Musa akaanzisha wimbo wa kumtukuza nani? Kwa matendo yake makubwa. Haya, baada ya hapo wakaenda Sinai. Baada ya hapo kwanza kwenye Sinai kukatokea na uasi. Sijana tu nimegusia hapa, Haruni wakamlazimisha tutengenezee ndama. Ni wale wale.
Waliobatizwa kwenye ubatizo wa maji, si ndivyo? Ya bahari ya Shamu wakavushwa pale. Mungu alikuwa anawabatiza pale. Lakini bado wanataka hatumwamini huyu Mungu. Sasa huyu Musa ameenda siku 40 zote, hatujui lililompata, tutengenezee miungu iturudishe wapi? Tutathmini, tujifunze kwenye historia ya Israeli. Tunajifunza katika kitabu cha Kutoka, hilo fungu letu linasema tutakwenda na vijana wetu na watoto wetu na wazee wetu na ng'ombe zetu na kondoo zetu. Tunaweza tukawa hivyo tayari mwanzo wa safari, lakini tunapoendelea na safari, je, tunajitathmini? Bado tunatembea na hali ile ile? Maamuzi tuliyoanza nayo safarini, hali tuliyokuwa nayo mwanzo wa safari bado tunayo? Ikiwa bado hatuna hiyo hali, tumepoa njiani, ni wakati wa kuamshwa. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kuamka. Amka we mwenyewe, jitathmini. Fata, angalia mapito ya watu wa zamani walioshinda, fuata siri iliyofanya washinde. Alafu angalia siri ya watu wengine iliyofanya washindwe. Acha kufuata njia sawa, na wewe utabarikiwa. Mungu atubariki kupitia neno lake kwa jina la Yesu, amina. Basi tunapokwenda kufunga, ninataka niombe na mtu mmoja, ikiwezekana mmoja tu, anayesema Bwana, kwa kweli nimeangalia na kutathmini maisha ya Paulo, nikaona siri ya ushindi wake na kauli yake aliyoitoa ya kwamba anaweza mambo yote katika yeye amtie nguvu ni wewe peke yake. Kuna wakati fulani nimekuaibisha Bwana kwa sababu ya kujitazama mimi mwenyewe, nikafanana na Israeli ya kale ambao waliangamia jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nina dhambi ya kutokuamini. Bwana, nitie imani, nitie nguvu, nipate kuwa na macho kama ya Paulo, ili niseme pamoja na yeye ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Mtu wa namna hiyo anayemwambia Bwana leo amuongezee imani, aanze safari kwa kishindo, atiwe nguvu kwa ajili ya safari yake ya kwenda mbinguni, asimame pamoja nami. Haitoshi tu kusimama, tembea mbele tupate kuomba. Wakati tunatembea mbele tutaimba ule wimbo namba 80. Wimbo namba ngapi? Wimbo namba 80 utakusaidia katika maamuzi yako unayofanya mchana wa leo. Utanisaidia katika maamuzi yangu ninayofanya mchana. Huu wimbo ulitungwa na mtunzi mwenye akili nyingi sana, mzoefu kanisani, anaitwa Samuel Daya. Aliuandika wimbo akimlilia Mungu na kumpa changamoto Mungu. Na wakati mwingine tunamuonea haya Mungu, hatutaki kumpa changamoto. Mpe changamoto Mungu, kuonesha usiriasi wako na yeye, kuonesha umakini wako na nani. Huu wimbo ni mzuri sana, ninaupenda. Wimbo nambari 80. Praise team, mnaweza kupita mbele mtuongozee huu wimbo. Tafakari maneno haya, usiimbe kwa uzoefu tu kwa sababu na ufahamu. Imba kwa akili, tafakari haya maneno, kwa nini mwandishi huyu anasema hivi?
Tupe moto wa uhai, tupe moto. 1, 2, 3. Tupe moto.
Moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu, wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya.
Roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Amina. Mmetafakari haya maneno. Samuel Daya alikuwa na tathmini. Anasema tupe moto wa uhai. Anamwambia nani? Ili huu wimbo umeundwa katika muktadha wa maombi. Anazungumza na nani? Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Iko wapi? Anamuuliza Mungu. Yaani alipoangalia waumini kanisani aliyokuwa na sali nao, alipojiangalia na yeye akajitathmini, anamuuliza Mungu, iko wapi roho iliyokaa moyoni mwa nani? Mbona kina Ibrahimu leo siwaoni kanisani? Mimi mwenyewe sifanani hata na yeye. Ukinijaribu tu kwa zaka na sadaka nilete kwa ukamilifu, sitoi. Huyu jamaa aliyeamua kumtoa mtoto wa uzeeni kwa ajili yako, hiyo roho yake iko wapi? Anauliza. Kadhalika ndugu Paulo aliyewezeshwa na nini? Na moto. Roho ya Paulo ya kuyaweza mambo yote iko wapi? Mbona tunafeli katika mambo mengi katika Ukristo wetu? Anamuuliza Mungu. Sasa lile beti la pili, sikia anavyomwambia Mungu. Unapokuwa unaomba usiombeombe tu hivi hivi, mwambie Mungu jambo. Challenge Mungu, mpatie changamoto nani? Anamwambia neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa nani? Wa Musa, Ayubu na nani? Yaani yawezekana Mungu umefilisika, umeishiwa ile benki yako ya neema iliyowawezesha kina Ayubu, wale ambao walipitia magumu, lakini bado anasema tupokee mema tu mikononi mwa Bwana, tusipokee na mabaya pia. Hiyo roho iko wapi? Anauliza Musa aliyeshinda changamoto zote hizo alizozipitia, iko wapi roho ya Musa? Iko wapi roho ya Elia, yule shujaa wa mlima Karmeli, iko wapi? Anauliza. Sasa akahitimisha ombi lake katika wimbo huu, anasema zamani za kale Bwana, sasa kumbuka. Na kwa nani? Na kwa rehema. Yani tukumbuke na sisi, tuamshe tena, kwa lugha nyingine, zihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Kama ni ombi lako la hilo, na wewe ungane na mtunzi wa wimbo huu pia, ili Bwana akupe moto wa uhai uliowaka zamani. Basi Bwana ataenda kutenda mchana wa leo. Sasa nikukaribishe meneja wa kambi uje tupatie ombi, alafu na mimi nitahitimisha kwa ombi. Karibu. Ombea kutano hili limetembea likiomba lipatiwe macho kama ya Paulo ya kuyaona mambo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Na pia hawa wameungana na mtunzi wa wimbo namba 80, wanahitaji kupatiwa Roho Mtakatifu, moto wa nini? Wa uhai. Bwana afanye kitu.
Muumbaji wetu mtakatifu, Mungu unayetupenda, asante Baba yetu kwa sababu ya mafunuo haya pekee. Kutano hili limesimama mbele zako likihitaji kuamshwa pale ambapo tumepungua. Rehema zako ziwe pamoja na sisi mchana wa leo. Madhaifu yetu na mapungufu yetu tunaweka mikononi mwako Mungu wetu. Wakati mwingine tunatazama matatizo bila kukutazama Kristo, lakini kwa sababu ya neno lako la uzima tunahitaji tukakutazame wewe hata katika yasiyowezekana kwa mitazamo yetu, tujue kwamba yanawezekana katika wewe. Kila mmoja wetu tangu mtoto mdogo mpaka mtu mkubwa, kwa sababu safari yetu ni safari ya imani, tushindie Kristo, tukayaweze katika wewe unayetutia nguvu. Ndio wakati mwingine tunakata tamaa, tukaona kwamba mengine hayawezekani, lakini kwa sababu ya mafunuo ya neno lako mchana wa leo, Kristo, tukutazame hata mahali ambapo giza linaonekana mbele yetu. Fungua njia Mungu wetu, tukaimbe haleluya, kwa sababu ni Mungu unayetushindia. Tunaamini unakwenda kutenda mambo makuu katika kambi hili. Endelea kuwatumia watumishi wako, endelea kumtumia mjuri wako. Mafunuo ya pekee ambayo Mungu umeandaa kwa ajili ya kutano lako yakaendelee kumiminika na sisi, yakatusaidie kutuponya katika maisha yetu. Tunaamini unakwenda kufanya hivyo kwa sababu tunaomba kwa imani katika jina lako Yesu. Amina.
Baba Mtakatifu, asante kwa kutano hili lililojitoa mbele yako mchana wa leo. Kutano hili limejitoa mbele yako Kuja mbele zako kukwambia Bwana, hawataki tena kufanya biashara isiyokuwa na faida. Hatutaki tena kufanya biashara isiyo na faida. Ukristo uliotuita tuingie ni biashara tunayofanya na wewe. Hatutaki kupata hasara. Kama ilivyowakuta Israeli wa zamani wakafia jangwani kwa kutokuamini, sisi tunataka tuungane na lile kundi la Kalebu na Yoshua walioingia Kanani ya duniani kisha baadaye kuandaliwa kwa Kanani ya mbinguni, na sisi tunaomba tufikishe katika Kanani ya mbinguni. Maana tunaungana na Paulo aliyeyaona yote mambo yote alipokutana na wewe na akabadilishwa na wewe, akasema anayeweza mambo yote katika wewe mtiaye nguvu. Na sisi tunataka Bwana hayo macho utupatie. Tunapokutana na changamoto, tubasti katika mioyo yetu, tupasuke kwa ujasiri kuyakabili yasiyowezekana. Maana wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Na sisi tunaamini ya kwamba tutapasua katika kila giza, katika kila mlima ulio mbele yetu, mlima wa kiuchumi, mlima wa mambo ya kijamii, changamoto za kiuchumi na mambo mengine yote tutaweza kupasua, kwa sababu tunaongozwa na kiongozi shujaa hodari wa vita ambaye hana historia ya kushindwa huko nyuma na hata sasa na hata milele. Katusaidie Bwana. Tunaungana pia na mtunzi wa wimbo namba 80 anayesema tupe moto wa uhai uliowaka zamani, ulioongoza juu wazee watakatifu. Akakupatia changamoto akisema iko wapi roho ya Ibrahimu? Ya Paulo je iko wapi? Ya Musa, Ayubu je? Na Elia yuko wapi? Yusufu wa leo yuko wapi? Na wengine wengi mashujaa wa imani walioshinda. Iko wapi roho hiyo? Paulo, roho ya Paulo iko wapi? Tunaomba roho ya Paulo iwe katika maisha yetu, iwe katika mioyo yetu. Tuyatazame macho kwa engo ya macho ya Paulo ili tupate ushindi. Kambi hili liwe kambi mwanzo na wa enzi mpya katika maisha yetu. Tuanze zama mpya ya ushindi, tushinde mpaka utakapokuja kutuchukua katika mawingu ya mbinguni. Sante Yesu kwa kuwa utakuwa na sisi katika mapumziko pia na katika vipindi vya jioni utatubariki kwa jina la Yesu, amina. Mungu atubariki sote.